السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. ويقول الله تعالى: إن للمتقين مفازا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba mwanadamu yakimbilia katika maisha yake ni kuyapata mazuri. Hakuna mwanadamu ambaye kwamba yoyataka mabaya katika maisha yake. Hata yule mwizi aiba ili ayatengeze maisha yake. Hatusemi kuhusu halali na uharamu, tuangalia namna mtu anavyoyakimbilia maisha yake yawe mazuri. Mwenye kufanya biashara mbaya chafu ambayo kwamba ni haramu, pia naye yafanya hayo akitarajia ya kwamba mambo yake ya maisha yake yawe mazuri. Na Qur'ani imetuongoza sisi katika hili, na Qur'ani pia nayo imetuongoza namna gani mwanadamu atakuwa na maisha mazuri, namna gani mwanadamu atakuwa na maisha yenye kufurahisha. Uzuri wa maisha ambao kwamba tuutafuta sisi tunapomuona mwenzetu yupo katika hali nzuri ya maisha, tunasema yule mtu amefaulu. Manake amefaulu kuyatengeza maisha yake yakawa mazuri. Ana nyumba na gari na shamba na watoto na mke mzuri, tasema yule mtu amefaulu. Kila hatua za maisha kuna kufaulu kwake. Kijana mdogo akiwa masomoni, yawe ni masomo ya chekechea, yawe ni masomo ya shule ya msingi, iwe ni shule ya upili, kwa marhala, yani kwa stage yoyote ambayo kwamba atakuwa katika masomo, mzazi wake au msimamizi wake yuhitajia yule mtoto afaulu katika mitihani yake, alete majibu mazuri nyumbani, yakiwa ni ma A, A minor, ma B plus, ikiwa ni class 8 labda alete maxi labda 350 na kuendelea, kuonesha ya kwamba hatua pia za katika kusoma watu wahitajia huko kufaulu. Uzuri wa maisha ya kusoma ni kufaulu. Akitoka hatua hiyo, kijana yuingia katika hatua ya kutafuta kazi. Kutafuta kazi, baada ya muda wale waliosoma labda klasi cha 8 kisha huja wakapoteana, ukaja ukapata wendani wengine katika shule ya sekondari, ukapambana na watu, mkija mkimaliza form 4 pia mkaja mkapoteana tena. Kisha maisha huenda, Waswahili wasema yasiyokutana ni milima, kimwanadamu hukutana. Utakwenda kisha mtakuja kupambana tena katika maisha. Ima wewe watafuta kazi au katika kazi uje umpate mwenzako alitangulia hapo.
Sojo muone mwenzako ofisini na koti lake ameshona na tai vizuri, amekaa kwenye kiti cha kuzunguka, huku kuna gazeti, huku kuna chai ya mgoja ya saa 4, utasema huyu bwana ashafaulu bwana. Maanake alipopita mitihani yake kule alikosoma akatafuta kazi mpaka leo yuko hapa, huyu bwana amefaulu. Akitoka hapo mwanadamu atafuta kutafuta mwendani wake, mwenzake katika maisha, amtafute waje waishi pamoja katika maisha. Tunapokuja kupambana katika maisha ya kindoa, tukamwona mtu amekaa vizuri, ana mkewe mashallah, ambadilika tangu aoe, tutasema pia huyu mtu amefaulu, kwa sababu ampata mke mwema, mke mzuri, sema bwana shafaulu. Lakini ndugu zangu, leo nataka nikujulishe nani aliyefaulu. Je, ni yule aliyepata mke mwenye international figure faqi'un launuha tasurru an-nadhirin? Je, ni yule ambaye kwamba amepata A plain aliposoma? Je, ni yule ambaye kwamba ampata madegree na madiploma na mamaster? Hii ni mitizamo yetu sisi, twamuona aliyefaulu katika vitengo namna hii, kwamba huyu bwana amesoma mpaka amfikie master, bwana amesoma na diploma na degree kadhaa, tutasema huyu bwana amefaulu, manake mambo yake mazuri, akili yake mzuri. Lakini je, sisi Waislamu aliyefaulu ndiye huyu mwenye master? Aliyefaulu ndiye huyu mwenye degree? Aliyefaulu ndiye huyu mwenye diploma? Aliyefaulu ndiye huyu ambaye kwamba akifanya mtihani yupata A, akifeli sana mpata A minor? Nani ndugu zangu ambao kwamba wamefaulu? Leo tukumbushane, nijikumbushe nafsi yangu na niwakumbushe kila wanaosikiliza, mjue mtu ambaye kwamba amefaulu au wajue wale ambao kwamba wamefaulu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atutaka sisi tufaulu katika maisha yetu ya duniani na akhera. Duniani wafaa kufaulu, lakini kwa kipimo ambacho kwamba dini imetuwekea. Akhera pia tutakikana tufaulu sisi, lakini kwa misingi ya dini namna ilivyotuwekea. Sio tufaulu kwa mitizamo yetu, sio tufaulu kwa fikra na maono yetu, bali tufaulu kwa namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwekea na kutupangia kwamba kwa sampuli hini ndiyo nyinyi mtaonekana mmefaulu. Na utaona hii ilikuwa ni dua ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alikuwa akikaa akisema, Allahumma inni as'aluka al-fawza 'inda al-liqa, Allahumma inni as'aluka al-fawza 'inda al-liqa. E Mola, na kuomba kufaulu wakati wa kukutana nawe. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallama alijua kufaulu ni kupi, alijua kufaulu ni wapi, alijua kufaulu ni katika hatua gani. Hakuomba kufaulu hapa ulimwenguni awe na madiploma na madigrii. Hakuomba kufaulu labda awe na majumba mengi na nafasi kubwa katika maisha. Aliomba kufaulu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akizingatia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kufaulu sampuli hiyo ndiyo kufaulu kuliko kuwa kubora. Allahumma inni as'aluka alfawza 'inda al-liqa, ewe Mola na kuomba kufaulu wakati wa kukutana nawe. Manake haitopendeza wala haitofurahisha wala haitompa mwanadamu utulivu wa maisha yake anapokuwa hapa duniani ampata mae, hapa duniani alikuwa na madiploma na madigrii na mamasta, kisha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akawa ni katika asfalus safilina wal iyadhu billah. Hapa duniani feli namna utakavyofeli, pata mai ukifika form 4, usizipate hasa hizo, hata hizo degree pia usizifikirie. Na kila ukipewa mtihani maksi zako zote zikitanganywa, labda ziwe ndiyo pesa ya kununua mfuko mdogo wa unga sima. Masomo yako yote matano mpata 105, 92, tambua umefeli. Lakini kufeli huko kusiwe ni kufeli kukufikisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, pia nako wewe umefeli. Kama namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoomba, Allahumma inni as'aluka alfawza inda alliqa, ewe Mola na kuomba kufaulu wakati wa kukutana nawe. Haya ndiyo ambayo kwamba twafaa sisi kujipamba nao katika maisha, na tutambue kwamba kufaulu kuzuri ni kufaulu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ili ufaulu ni kujiandaa sasa ufikie huko kufaulu ambako kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akikuomba na akikutaka kila wakati katika maisha yake. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Mola Subhanahu wa Ta'ala wanadia walioamini akisema, enyi ambao kwamba mmeamini, ittaqullaha, mcheni Mola, wa qulu qawlan sadida, na museme maneno mazuri. Mkisema maneno mazuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema yuslih lakum a'malakum, kwanza atawatengezea nyinyi mambo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe nyinyi madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasulahu, na yoyote ambaye kwamba amemtii Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, faqad faza fawzan adhima, hakika amefaulu kufaulu kukubwa. Ukijipamba na haya ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyasema, basi ahadi ya kwambia ya Qur'ani kwamba utakuwa ni katika waliofaulu. Ittaqullaha, kwanza mche Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na muzungumze maneno mazuri. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yoyote ambaye kwamba yomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na azungumze mazungumzo mazuri au anyamaze. Ikiwa kuzungumza maneno mazuri huwezi, bora unyamaze. Idha aradta nutqa fantiq bihikmatin, mshairi asema unapotaka kuzungumza zungumza kwa hekima. Manake hekima ni nini? An taf'ala alladhi yanbaghi fi waqti alladhi yanbaghi wa ala wajhi alladhi yanbaghi, ni kufanya lifaalo wakati ufaao na kwa njia inayofaa. Sasa idha aradta nutqa fantiq bihikma, unapotaka kuzungumza zungumza kwa hikma. Wazin qabla nutqin ma taqulu wa qawwimi, na yale ambayo kwamba wataka kuyazungumza yalinganishe, yanyooshe. Wazin qabla nutqin, yapime yale ambayo kwamba wataka kuyazungumza kabla hujazungumza. Waqawimi, na uyanyooshe. Waman lam yazni ma qala la aqla indahu, tuambiwe yule ambaye kwamba yozungumza bila ya vipimo huwa hana akili. Wanutqu bilwazni kalbinai almuhakkami, na kuzungumza kwa vipimo ni sawa sawa na jengo lililotimia. Fa in lam tajid turqa almaqali hamidatan, mshairi asema ikiwa hutopata ndia nzuri za kuzungumza, tajammal bihusni samti tahmadu wa taslami, jipambe na uzuri wa kunyamaza, utapata amani na utasifika. Fakam min samitin yalqa almahamida daima, ni wangapi wenye kunyamaza siku zote hupata kusifika. Wa kam min natiqin yajidi thimara tanaddumi, na ni wangapi ambao kwamba huzungumza sana mwisho wakapata majuto katika kuzungumza kwao. Mtu akakaa akasema bora ningenyamaza, bora nisingesema, bora sikutia neno langu katika maudhui haya. Lakini lau utanyamaza, wale ulama sharia katika usulu sharia wamesema la yunsabu lisakiti qaulun, aliyenyamaa huwa haekewi neno. Kiwa kwenye kikao kisha ukaamba nani alizungumza, amba bwana fulani yeye alikuwa kimya, hakuchangia lolote, hakukubali mdahalo uliokuweko wala hakuukataa, yeye alinyamaza tu akasikiza waliokuweko. Kwa hiyo unapotaka kuzungumza, ndugu yangu, kama Qur'ani inavyotuambia, qulu qawlan sadida, zungumza maneno mazuri, jipambe katika kuongea kwako, na wakati waongea jaribu katika unaloongea, hata kama watu wazungumza aibu za jambo, wewe tafuta zuri katika lile ambalo kwamba lazungumza uliweke. Saidina Isa alayhi salam alikuwa na wanafunzi wake, wanapita sehemu ikawa kuna mzoga wa mbwa. Walipofika pale ikawa kila mmoja ameshika pua. Mmoja akasema ma aqbaha rihahu, harufu mbaya iliyoje hini. Yule mwingine akamwangalia yule mbwa akasema Wama aqbaha launahu, na ni ubaya ulioje wa rangi yake. Kila mmoja akawa yozungumza aibu ya ule mzoga. Saidina Isa aliuangalia mzoga akasema, wama abyadha lisanahu wama abyadha asnanahu, na ni weupe ulioje wa meno yake. Manake ikiwa mwausifu tu katika ule ubaya mmeangalia, basi katika ule mbaya naye pia muangalie ni lile zuri lake mumseme nalo. Ndio Waswahili wakasema mgala muue, lakini sifa yake mpe. Jaribu katika kila hali za maisha, wakati wa muangalia mtu usimwangalie kwa janib moja, usimwangalie mtu upande mmoja, muangalie mtu katika mapungufu yake, kisha muangalie mtu katika makamilifu yake. Ukitaka kuishi na mtu pia usimvumilie ukakaa naye kwa kumwangalia tu yale makamilifu yake. Pia jaribu kuweza kuishi na mtu kwa kumwangalia mapungufu. Utaweza kuhimiliana naye na utaweza kwenda naye safari ndefu sana. Lakini ikiwa kila siku wewe wayaangalia yale mazuri ndio uyatake sana, haya mabaya ikawa wewe kila ukifanyiwa waona ni vibaya, hutoweza kuishi na mtu, sababu kila mmoja ana illa zake, kila mmoja na mapungufu yake. Basi ittaqullaha waqulu qawlan sadida, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muzungumze mazungumzo mazuri. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa haya mawili, taqwallah, alkalimatu tayyiba, mazungumzo mazuri, kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, asema yuslih lakum a'malakum, atawatengezea nyinyi mambo yenu. Mambo ili yatengezeke ni taqwallah walkalimatu tayyiba. Kwanza kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuzungumza mazungumzo mazuri. Ukijipamba na haya, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema atatutengezea mambo yetu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe nyinyi madhambi yenu. Kisha Mola akasema waman yutii llaha wa rasulahu, na yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Unapoambiwa jambo na Mola ukasikiza na ukatii, faqad faza fawzan adhima, mtu huyo amefaulu kufaulu kukubwa sana. Ndugu zangu, kufaulu si vibaya mtu ukiwa unapofanya mitihani wapeleka majibu mazuri nyumbani. Si vibaya ikawa kila ukifanya jambo katika maisha yako la faulu latengezeka, lakini pia akhira usiwe ni katika waliofeli, kwa sababu kufeli hapa duniani itakuwa athari yake ni ya kidunia, lakini kufeli kiakhira hasara yake ni kubwa na majuto yake ni makubwa zaidi. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya asema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonda mauti. Hatuko katika maudhui ya kuondoka ulimwenguni, pamoja na kwamba ni safari, kila mmoja itamkuta, ajilan am ajil, iwe ni kwa haraka au kwa kuchelewa, lazima hii ni safari. Yule mshairi akasema almautu ka'sun wa kullu nnasi sharibuhu, mauti ni kinywaji, kila mmoja atakinwa kinywaji hicho. Walmautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, na mauti ni mlango, kila mmoja ataingia mlango huo. Hakuna namna ya kuukimbia, hakuna namna ya kuikimbia hii safari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'ani, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, Muhammad, hatujajalia kabla yako mtu yoyote kuishi maisha mazima, yaani akaishi milele, hakuna. Afa in mitta fahumul khalidun, hivi ufe wewe Muhammad, wao watabakia maisha waishi maisha daima dawamu? Haiwezekani. Ikiwa ulimwengu huu mtukufu alikuwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mauti pia nao hayakumuata, basi mimi na wewe lazima pia yatatuondosha mauti na kutuondosha na vipenzi vyetu. Kullu nafsi dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonda kifo. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na hakika si jambo lingine, ujira wenu nyinyi mtalipwa siku ya Kiyama. Lile chache na dogo lilolifanya Mwenyezi Mungu atakulipa kwa chache na dogo lile, na lile kubwa ambalo kwamba lilikuwa na thamani Mwenyezi Mungu pia naye atakulipa. Liwe ni chache katika kheri Mola atakulipa, liwe ni chache katika shari pia Mola atakulipa. Liwe ni kubwa katika kheri Mola atakulipa Subhanahu wa Ta'ala, na liwe ni kubwa katika shari, wal iyadhu billahi, Mola tukinge na kufanya makubwa katika madhambi, pia Mola atakulipa namna ulivyofanya. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na yoyote, na hakika si jambo lingine, mutalipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Kisha Mola akasema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, Basi yoyote siku hiyo ambaye kwamba ataepushwa na moto na akaingizwa peponi, faqad faz, mtu huyo amefaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na haukuwa huu uhai wa dunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Mola Subhanahu wa Ta'ala azungumza kufaulu kwa namna nyingine. Kwanza tumeona kuna taatullah, kuna taqwallah, ni katika waliofaulu wenye kujipambana hayo, kuzungumza maneno mazuri. Katika aya hii ni Mwenyezi Mungu asema faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, yoyote ambaye kwamba ataepushwa na moto na akaingizwa peponi, faqad faz, huyu amefaulu. Hata kama amepata E ulimwenguni alipokuwa form 4, hata kama alipata 105 katika maksi zake za KCPE, lakini kule akhira alipofika, zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, aliepushwa na moto akaingizwa peponi. Huyu Qur'ani yatuambia faqad faz, amefaulu. Pata hapa A ama A minus form 4, pata madigrii na madiploma, lakini kule ukiingizwa motoni na ukaepushwa na pepo, umefeli kufeli kukubwa, kwa kinyume cha aya namna inavyoeleweka. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, si yoyote ambaye kwamba ataepushwa na moto na akaingizwa peponi, faqad faz, mtu huyo amefaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haukuwa huu uhai wa dunia ndugu zangu isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Mtu asijidumishe katika hizi starehe akaona kwamba katika dunia ndiyo amefika. Ibrahim ibn Adham katika wanazuoni waliokuwa ni auliyaullah, mawalii wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watu walimfuata wakamuuliza, ma sirru zuhdika ayuha al-imam, siri ya kwamba huna habari na dunia nini? Hatukuoni ukiona mapatiko la hii dunia. Watu wajenga, watu watengeza mambo yao, kila mmoja atafuta maisha mazuri namna yalivyo kuyapata. Wewe hatukuoni ukiona mapatiko na hii dunia, siri yako ni ipi? Leo sisi tukimwona mtu ana nyumba mzuri twajiambia one day yes, na mimi pia iko siku moja nitakuja kupata nyumba kama ile. Waweza ukaipata na waweza pia usipate. Unapomwona sahibi yako ana gari mzuri amenunua, waweza ukamuuliza, umepataje hii gari? Nilichukua loan, hebu nipe na mimi ndia. Bana, nilipitia hapa na hapa na hapa. Nini wataka kufikia pale alipofikia ndugu yako? Ukisema kwamba iko siku na mimi kama anavyopeleka gari yule, mimi pia nitapeleka. Na kila zuri utakaloliona walitamani zuri lile kwamba na wewe siku moja litakufikia. Lakini tushawahi kujiuliza kwamba siku moja umeona jeneza latoka msikitini, ukaona mwenzako amebebwa, ukasema one day yes, iko siku na mimi nami pia nitabebwa ndani ya jeneza. Haya mengine ambayo kwamba tuambiana tutapata siku moja, tuweza tukayapata na pia tuweza tusiyapate. Kuyapata ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe amekutagua katika watakaopewa vipoa vya dunia, na kuyakosa pia si lazima. Lakini safari ya kifo ni safari ambayo kwamba kila mmoja itampata. Taaddadat alasbabu walmautu wahid, sababu za kufa tu ndio nyingi. Kuna kupigwa bastola, kuna kughariki ndani ya maji, kuna kuchomeka, lakini kila mmoja tutapata kwenye safari ya kifo, tuko pamoja. Ushaona jeneza ukasema iko siku nami nitaingia pale. Idha hamaltum ila alquburi janaza, yule mshairi asema mnapolibeba jeneza kwenda makaburini, fa'lam annaka ba'daha mahmulun, jua kwamba hata wewe baada ya huyo mwenzako ulombeba iko siku na wewe utabebwa kama alivyobebwa mwenzako. Ukakaa ukasema kwamba iko siku na mimi nitaingia katika jeneza, iko siku na mimi nitafika katika ile hatua ambayo kwamba mwenzangu amefika kwenye hatua kama ile. Aulizwa Ibrahim ibn Adham, ma sirru zuhdik, sirri ya kwamba wewe huna habari na dunia nini? Huyu bwana aliwajibu akasema, alimtu anna rizqi la yakuluhu ghairi, mimi kwanza nilijua kwamba riziki yangu hakuna mwingine ataila. Fatma'anna qalbi, moyo wangu ukatulia, sababu nilijua kwamba riziki yangu hakuna atakayeitafuna, nitaitafuna mwenyewe, iwe itakuja mapema au iwe itachelewa, lakini itanipata tu riziki yangu. Alimtu anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma'anna qalbi, nilijua kwamba riziki yangu hakuna mwingine ataitumia, changu ni changu, kile nilichoandikiwa mimi nitakipata. Basi nilipolijua hilo, itma'anna qalbi, moyo wangu ukatulia. Imam Shafi asema Wa rizquka laysa yunqisuhu taanni, riziki yako haipungui na kwamba wewe ni mvivu. Walaysa yazidu fi rizqi alanau, na riziki yako haizidi kwa kuwa ati unachapa kazi 24/7. Hakuna kitu kinazidi. Kile kile ulichoandikiwa na Mola ndicho ambacho kwamba utakipata, na siku kikiisha ndiyo pale wapoa maziwa yamwaikana nje, kwa sababu kilichoandikwa ukitafune ulimwenguni kimekwisha, hutoingiza zaidi ya hapo. Maji yaingizwa, lakini meno umebana, yamwaikana kando. Dawa zote unazopewa zaingizwa, lakini wapi? Za mwaikana kando. Na mara ngapi tuosha maiti wakati wa mkunja waona maji au chakula cha mwaika? Nini? Kwamba riziki alokula ilikuwa imeisha, kilichosukuma ndani ya tumbo hakitokwenda tena. Alimtu anna rizqi la yakuluhu ghairi, nilijua kwamba riziki yangu hakuna atakaye ila. Fatma'anna qalbi, moyo wangu mimi ukatulia, sina papatiko, changu nitakipata, na kama sio changu itakuwa kwangu mimi ni njia tu ya kupitishia kwa wengine. Waweza ukapokea sasa hivi 30,000 ukapewa, ukashangaa mara umpeleka 7,000 shule, mara unampa mtu wa pikipiki anayepeleka watoto wako shule 2,000, mara hivi mara hivi, ukija ukitahamaki umebakiwa na 1,000 watia credit. Kumbe ile riziki kwa impitia kwako tu, lakini kuna 7,000 za walimu ziende kule, kuna 2,000 za mwenye pikipiki achukue, kuna 2,000 sijui za nani, ikibakia ibakia riziki yako tena ya credit 1,000 unatia, wabakia khawiyul hifadh, mifuko empty. Kwa sababu gani? Si riziki zako zile, wewe ulikuwa ni njia tu ziwafikie wenyewe. Ibrahim ibn Adham asema waalimtu anna ibadati la yaqumu biha ghairi, mimi nilijua kwamba ibada zangu zile ninazofaa kuzifanya hakuna atakayenifanyia. Faqumtu alaiha, mimi nikazisimamia kuzifanya zile ibada. Hakuna atakayekuja anambie kwamba ataniswalia kwa niaba yangu, hakuna atakayefunga kwa niaba yangu, hakuna atakayekwenda hija kwa niaba yangu, hakuna atakayefanya taa kwa niaba yangu, mimi mwenyewe nijifanyie. Man amila salihan falinafsihi, Qur'ani yatuambia mwenye kufanya wema ni kwa ajili ya nafsi yake. Waman asafa alaiha, na mwenye kufanya uovu amejiangamiza yeye mwenyewe. Mawili haya ambayo kwamba Ibrahim ibn Adham aliyatambua, watu walimshangaa mtaani kwa kumuona kwamba hana papatiko na dunia. Qur'ani yatuambia wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, uhai wa duniani ndugu zangu ni starehe ambazo kwamba zadanganya. Bali kimepokewa kiswa, sijui kama katika martabatu siha kwamba kimeswihi au namna gani, lakini tuambiwa mataa. Qur'ani imeita dunia ni mata'ul ghurur. Mataa, Waarabu wasema kwamba mataa ni zile zitambara, zile hafadha ambazo kwamba wanawake wazitumia wakati wa ada zao, zaitwa ni mataa. Kisha alghurur ni ile hedhi yenyewe ambayo kwamba yamtoka mwanamke. Qur'ani ikaita dunia ni mata'ul ghurur, ni uchafu wa mwanamke unaomweka katika kila mwezi wa ada zake. Na haya maneno tuambiwe yalitolewa kutoka kwa mwanamke alokuwa toka zake kutafuta kuni. Mamake alimtuma kwenda kutafuta kuni. Alipokwenda kuni kule, ada zake zikamjilia kule kule kunini. Wakati yuaja mtaani akamwambia, ya umma, e mamangu we, a'tini almataa, nipe vile vitambara vyangu, faqad jaani alghurur, hedhi ishanijilia. Qur'ani ikaita dunia wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haukuwa uhai wa duniani isipokuwa ni starehe zenye kudanganya, bali ni uchafu ambao kwamba mwenye kuwa na akili haipapatikii dunia kama hini. Basi aliyefaulu ni yule ambaye kwamba ameepushwa na moto na akaingizwa peponi. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye aya nyingine, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale ambao kwamba wameamini na wakafanya matendo mema, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wana mabustani, wana pepo ambazo kwamba chini au mbele za pita mito. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema dhalika al-fawzul kabir, huko kuingia peponi na huko kufanya matendo mema ukiwa duniani ndiyo kufaulu kukubwa. Kufaulu, narejelea tena, Qur'ani haizingatii yule ambaye kwamba labda yuwafaulu masomo amefaulu kwa mtizamo wa Qur'ani. Qur'ani yamzingatia yule ambaye kwamba yuwafanya matendo mema, huyu ndiye amefaulu, kwa sababu amejua hapa duniani nitakaa ala alaqali miaka labda 60, Inna a'mara ummati ma baina 60 wa 70. Mtume asema umri wa ummati wangu ni kati ya miaka 60 mpaka 70. Ukivukishwa hapo umepewa bonus kiasi cha miaka mpaka 80. Na ukifikisha 100 tu, wanahabari wa TV zote watakuja hapo kusema kwamba huyu mtu amefika miaka 100. Maana ni ajabu. Na ukifika hapo utakuwa hujui anayekuja, hujui anayetoka. Yuko nyanya mmoja tulimtembelea siku moja na mwanawe firstborn wake. Akifika ulizwa, unasema huyu mume wangu, na alikufa zamani mumewe. Nini akili haziko tena? Waman nu'amirhu nunakisu fil khalq. Qur'ani yatuambia kila tukikupa umri na yale maumbile pia twayapunguza. Ulikuwa ukikaa dakika 90 waangalie mpira huna shida, lakini leo kila baada ya dakika 5 utakwenda kwenye haja ndogo, sababu zile tubes zena hazina nguvu za kuzuia ile haja. Dakika 2 dakika 3 labda imekumwaikia haswa. Nini? Umri kila ukizidi pia namna ya ile mbio uliokuwa nayo ya maisha yapungua. Basi mwerevu na mwenye kufaulu ni yule ambaye kwamba atafanya matendo mema ndani ya hii dunia, atakayetambua kwamba hapa duniani si mahali pa kuishi. Inna lillahi ibadan futana, mshairi asema Mwenyezi Mungu anawaja wenye akili. Wenye akili hawa sio wale wenye kupata A na A minus, sio wale wenye madiploma na madigrii. Talaqu dunya wa khafu alfitana, uwerevu wao ni kwamba waliiacha dunia na kuogopa mitihani iliyokuwa ndani ya hii dunia. Nadharu fiha falamma alimu, waliiangalia hii dunia walipoiona kwamba annaha laysat lihayyin watana, kwamba hii dunia si mahali pa kuishi. Jaaluha lujja, waliifanya hii dunia ni kama maji tu, mawimbi. Wattakhadhu saliha al-a'mali fiha sufuna, wakatoa yale matendo yao mema yakawa ni majahazi yenye kuwavusha katika mawimbi ya dunia kwenda katika makao mazima ya akhira. Basi innal ladhina amanu wa amilu salihat, wale ambao kwamba wameamini, imani ikawa katika nyoyo na wakafanya matendo mema, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wana mabustani pepo ambazo kwamba chini na mbele za pita mito. Na hilo dhalika alfawzul kabir, huko ndiyo kufaulu kukubwa. Awe mtu atavaa kanzu ina viraka 70, awe mtu atavaa nguo labda ndani na nje kuko sawa sawa kwa uchafu, lakini kwa kuwa yuwaja akimsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala kila wakati wa sala, Qur'ani yatuambia huyu amefaulu. Awe mtu atavaa suti asubuhi kuna suti yake, lunch ana suti yake, jioni namna hiyo hiyo, ajua kubadilisha nguo kama namna kubadilisha kitu kingine. Aweza akala breakfast Kenya na akatukua ndege South Africa akaenda akala sapa. Qur'ani yatuambia huyu hajafaulu. Aliyefaulu yule ambaye kwamba asema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ametambua kwamba kuna Mola wenye kuomba msaada, na ametambua kwamba kuna Mola ambaye kwamba kila dhiki kwake zarekebishwa na zaondoshwa. Amanu wa amilu salihat, wameamini na wakafanya matendo mema, wataingia peponi, na huko ndiyo kufaulu. Ndugu zangu, Qur'ani yatuambia qul, sema Muhammad, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, mimi naogopa nkimuasi Mola wangu, na ninapomuasi Mola wangu kuna adhabu siku ya Kiyama. Inni akhafu in asaitu rabbi, mimi nachelea endapo nitamuasi Mola wangu, adhaba yawmin adhim, kuna adhabu siku ya Kiyama. Kisha Qur'ani yatuambia man yusraf anhu yawmaidhin, mwenye kuondoshewa adhabu hiyo siku hiyo ya Kiyama, faqad rahima, Mola Subhanahu wa Ta'ala amemsikitikia mtu huyo, wadhalika alfawzul mubin, na hiyo ndiyo kufaulu kulokuwa wazi. Ile kufanya vitu open, fanya vitu wazi bana, be transparent. Basi kule kufanya matendo mema na ukachelea kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuogopa kwamba kuna adhabu siku ya Kiyama, huyo basi amekuwa muwazi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiye aliyefaulu kwa hakika huyo. Leo sisi tuogopa kweli kumwasi Mwenyezi Mungu, bali hujisifu haswa tunapomuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akaona kujifakhiri na kujinaki kwa sababu ni asi mkubwa yeye. Kila maasi yeye shareholder hapo, kila maasi atapatikana yuko ndani yake. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukikaa iwe maasi ni kuteleza, sio ya kupanga. Kuna maasi watu huyapanga, haswa Jumapili hii mimi nitakuwa na kitu kadhaa kadhaa kadhaa, na ni maasi yote aliyopanga.
Yawe ni maasi kwamba nafsi imekushinda, umefikia mahali ukateleza, nafsi imekughilibu, lakini sio maasi ya kupanga ni ya mwaka huu itanitambua. Kumbe Mungu naye asema huyu mwanadamu mwenzangu, huyu mwanadamu wangu, huyu atanitambua yeye, sababu roho yake hajui ni wakati gani nitaiondosha. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihat, Qur'ani yatuambia ama wale wenye kuwa na iman na wakatenda matendo mema, fayudkhiluhum rabbuhum fi rahmatihi, Mwenyezi Mungu atawaingiza katika rahma yake. Dhalika huwa alfawzul mubin. Aya ya fana aya iliyopita asema huko ndiyo kufaulu kulokuwa wazi. Waman yutii llaha wa rasulahu, na yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa yakhsha llaha wa yattaqihi, na akamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akawa na takwa kwake, faulaika humul faizun, hao ndiyo wenye kufaulu. Taqwa, alamalu salih na mengi katika mazuri, mwenye kuyatenda hayo ndiye mwenye kufaulu. Yauma tara almu'minina yas'a nuruhum baina aydihim, siku ambayo kwamba utawaona waumini wa kiume na waumini wa kike. Yauma tara almu'minina walmu'minat nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim, nuru yao iko mbeleni kwao na kuliani kwao. Bushrakumul yawm, Qur'ani yawaambia hawa waumini wa kike na wa kiume, bishara njema leo ni yenu nyinyi. Jannatun tajri min tahtiha al-anhar, mabustani ambayo kwamba yapita mbele zake na chini yake mito. Khalidina fiha, watakaa milele waumini wa kike na wa kiume ndani ya pepo kama hizo. Dhalika huwa alfawzu alazim, huko ndiyo kufaulu kukubwa. Utaona Qur'ani imetaja alfawzu alkabir, alfawzu almubin, alfawzu alazim, yote ni kuonesha kwamba ukijipamba na hayo basi wewe utafaulu, hata kama katika macho ya watu waonekana huna nafasi. Mtume asema farubba ash'atha aghbar, huenda yule ambaye kwamba yuavaa nguo za matambara, nyele zake timu timu, ana vumbi, lau aqsama billahi, lau atainua mikono kwa Mola subhanahu wa ta'ala, Mola atamjibu mtu huyo. Mtume alikaa na masahaba siku moja, akaingia bwana msafi anukia. Kuna watu labda akiwa barabarani huko, ile perfume yake na ilivyokuwa na nguvu, sisi tuipata, unajua bwana fulani huyo yuaja. Sasa walikuweko wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hatusemi kama manuketo ni kitu kibaya, la, tie manuketo, kunukia vizuri ni usafi. Alislamu nadhifun, Uislamu ni msafi, sio ni usafi. Fatanadhafu fa innahu la yadkhulu jannata illa nadhifun. Hadithi ndogo ambayo kwamba wamehifadhi mpaka watoto wadogo, lakini ina maana kubwa sana. Yule bwana amekuja msafi, Mtume akauliza masahaba, kaifa tauduna hadha, mwamuonaje huyu? Masahaba wakamwangalia wakasema, hariyun, huyu bwana idha khataba an yuzawwaj, huyu bwana hataki posa afaa kupewa mke. Wa idha talaba an la yurad, na akiomba afai kuregeshwa huyu, namna anavyoonekana huyu, huyu mtu mzuri sana. Akakaa yule bwana. Baada ya dakika za kuhesabu akaja mwingine bwana, nyele zake chafu, kanzu yake mbaya mbaya, akaja huko kando, Mtume akauliza masahaba, wa kaifa tauduna hadha, mumuonaje huyu? Akasema huyu hariyun idha talaba an yurad, kwanza akiomba huyu afai kupewa, maana nkana kwamba onesha alipi madeni huyu, ana njaa tupu. Wa idha khataba an la yuzawwaj, na hata akiposa afai kupewa mke huyu, tamlisha nini hali fai. Mtume akawaambia inna hadha khairun min mil'i dunya min dhak, huyu ni bora kuliko wale ambao kwamba labda utaijaza dunia, huyu ni bora zaidi. Na wako baadhi ya makabila ambao kwamba ukienda kwao, kitu cha kwanza ile wakupe binti yao na kuangalia kwenye kula, utakwenda mlisha binti yao ama utakwenda kumweka na njaa. Bwana mmoja alikwenda zake Turki, Uturuki. Waturuki ni watu wakubwa, wanakula sana, ndio maisha yao ya kawaida. Wewe utakwenda utaona labda ni uroho, lakini mtu kula kuku wanne watano kwake kama breakfast, kitu kidogo tu, biting biting. So bwana alifika akaekewa ubale wa mbuzi mzima na roti zile kubwa kama 8 hivi, na chai buli ile labda ya vikombe 20 kama si 24. Mekea yule bwana alikuja, ile roti alikata kwa mbali, ndo chapati ya kwao Kenya, yani kidogo. Chai akanwa kikombe kile, si robo si nusu, wala haifiki mahali. Ile nyama akaikata kidogo. Mzee mwenye nyumba alikuja akakasirika sana, vipi, mbona mmeshiba? Akaamba binti yetu hatuwezi kukupa. Kwa nini? Sasa ikiwa wala hivi, huyu akila sana si utaona ni mroho, huwezi kumweka binti yetu. Binti yetu kuku watano kwake ndo breakfast.
Mbuzi mzima kwake labda ndo lunch na sapa, lakini wewe kwenu labda mbuzi mmoja mutakula familia tano, kuku labda ndo familia mzima, na labda kitoweo hicho kiliwe mara mbili, asubuhi, mchana, jioni kibakie kidogo, baba yake akirudi kazini. Huwezi kumpata binti yetu. Sasa kila watu wana utamaduni wao, na kila watu wana miondoko yao, na kila watu wana desturi yao. Waweza ukaenda mahali tusi ikawa kwao ni salamu, na wakaja kwenu wakaona tusi lao kwetu sisi ni salamu. Ala kulli hal, mwenye kuingia peponi na mwenye kutenda matendo mema ndiye ambaye kwamba amefaulu. Hizi aya ndugu zangu zote, kwenda kwa haraka upesi kuchunga wakati, zimetanganya mambo manne makubwa sana ambayo kwamba yatamfanya mwanadamu awe ni mwenye kufaulu katika maisha yake ya duniani na maisha yake ya akhera. Kwanza, taatullah, kumtii Mola subhanahu wa ta'ala. Wakati Mwenyezi Mungu amezungumza jambo, hakuna khiari. Idha qada Allahu wa rasuluhu amra yakuna lahumul khiyara ma kana limu'minin wala mu'mina. Mu'min mwenye imani na mu'mina mwenye imani anapohukumu Mwenyezi Mungu jambo hana khiari. Sema hakuna njia mbadala hapa, nimemwacha mke wangu talaka tatu, utafanyaje ustadhi ili niregeleane naye? Ambao ulipozitoa tatu kwa mpigo ulikuwa una fikra gani? Ushaikiwa ni tatu, toa moja moja, toa moja, kaa fikiria, vuta mawazo, mregelee mkeo. Wewe umezipeana tatu at a time, kisha baada ya muda kwamba eda imeisha, hakuna kurudiana tena, ni talaka ya tatu. Sasa watafuta ustadhi, nifanyeje? Talaka tatu mimi nimezipeana. Hakuna njia ila ni aolewe, kisha yule bwana atakayemuoa alale naye, ndio akimuata, si kwa mpango. Laana Allahu almuhallila walmuhallala lahu, amemlaani Mwenyezi Mungu yule mwenye kuhalalishiwa na mwenye kuhalalisha. Yani wewe ukamwatamkia talaka tatu, kisha ukamwambia bwana, ustadhi, mimi ninamwatamkia talaka. Sasa angalia, shika mapeni haya, kamuoe, kisha muate. Mmelaaniwa nyote, aliyecheza dili na aliyechezewa, nyote wawili mna laana. Ni aolewe kwa mpango wake, aatwe kwa mpango wake, kisha yeye ndio urudi. Na lao ataolewe yule bwana afe kabla ya kumwingilia, bado mpaka aolewe, aingiliwe, ndio wewe uweze kurudi tena uanze tena alifu kwa kijiti. Sasa taatullah, kumtii Mola subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza. Taatu rasulihi, kumtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khashyatullahi fil ghaibi washahada, kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala wakati uko peke yako na wakati uko mbele za watu. Taqwallahi bilbu'di anil maasi wal atham, kumcha Mwenyezi Mungu kwa kujiweka mbali na maasia na madhambi yote kwa jumla, ujiepushe nao. Manne haya ukiyafanya basi utakuwa ni minal faizina, ni katika waliofaulu. Ndugu zangu, Qur'ani yatuambia man amila salihan falinafsihi, yeyote mwenye kufanya mema ni kwa ajili ya nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, na mwenye kufanya maovu amejiangamiza yeye mwenyewe. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na Mwenyezi Mungu si mwenye kuwadhulumu waja wake. La yastawi ashabu nar, Qur'ani yatuambia hawalingani watu wa motoni wa ashabul janna, na watu wa peponi hawalingani. Ashabul jannati humul faizun, watu wa peponi ndio waliofaulu. Wa motoni wa motoni na wa peponi pepo, lakini wa peponi Qur'ani yatuambia hao ndio waliofaulu. Malizie mazungumzo yangu na hutuba yangu nikiwaambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, ainani la tamassuhuma an-naru, macho mawili hayatoguswa na moto. Ainun bakat min khashyati llah, jicho ambalo kwamba limelia kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, na jicho ambalo kwamba limepitiwa na usiku likakesha kwa kutunga katika ndia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Si jicho ambalo kwamba limekesha kwa kutafuna miraa, ukalala jicho limekukodoka mpaka alfajiri hiyo, Allahu akbar, Allahu akbar, as-salatu khairu minan naum, wewe umwambia la la, an-naumu khairu minas sala, shiti liko wapi? Ukalala. Si jicho hili, jicho ambalo kwamba limekesha kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, jicho ambalo kwamba limemwaga machozi sio kwa kukimbiwa na mke au kwa kukimbiwa na girlfriend, limelia kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jicho sampuli hini Mwenyezi Mungu, Mtume asema halitoguswa na moto. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.